Mbali na bandari na katiba, sisi ndio chama kikuu cha siasa nchini cha upinzani. Tuna wajibu wa kusikiliza kero za wananchi wetu. Tumezisikiliza, tumepiga kelele. Viongozi wetu wamekwenda Ngorongoro, wamekwenda Loliondo, tumetembea kuanzia Kigoma, Katavi, Geita, Tabora, tukaanzia vile vile kule Geita, Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu mpaka Mara. Sasa bahati mbaya, niite bahati mbaya sana, wenzetu wa kundi la Sauti ya Watanzania wakapanga mikutano yao, wakapanga mikutano mitatu: Arusha, Mwanza na Mbeya. Dakika ya mwisho wakatutaka tushiriki nao kwenye mikutano ile. Sisi tukawaambia tofauti zetu zimeanzia wapi? Kwanza, mmepanga mikutano na programu zenu bila kutushirikisha. Hiki ni chama kinachofanya maamuzi, sio Mbowe anafanya maamuzi. Tuna programu za chama tunazozisimamia zimepitishwa na baraza kuu la chama. Tuna katiba inayotuongoza, tuna taratibu zinazotuongoza. Tumesema tuko tayari kushirikiana na makundi yoyote, lakini lazima yaheshimu kwamba sisi na sisi ni taasisi ambayo ina katiba, ina kanuni, ina miongozo, ina program zake. Sisi tumejenga ushawishi kwa wananchi, tunakiandaa chama, tunatoa elimu ya uraia kwa chama. Programu yetu inatupitisha kufanya chaguzi ndani ya chama chetu, kukiandaa chama hiki kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Chadema sio pressure group. Chadema ni political party. Tumesikiliza kero za wananchi, tumefanya mikutano sio mmoja. Sasa wenzetu wamepanga mikutano mitatu, jambo jema. Lakini sisi tunawaambia jamani, sisi sio mikutano mitatu, sisi tuna mikutano kwa mamia. Tumeshafanya mikutano ya hadhara zaidi ya 300 katika mikoa 9 ambayo tumekwenda. Mikoa yote 9, hakuna jimbo hatukwenda. Mkoa wa Kigoma tumekwenda majimbo 25. Kanda ya mkoa wa Kagera tumekwenda majimbo katika kanda ya katika mkoa wa Kagera, samani, Kigoma, Tabora na Katavi tumekwenda majimbo yote 25. Kanda ya Victoria, na nikisema majimbo 25 sio mkutano mmoja, kuna majimbo tunapiga mikutano hata 6 7. Mimi napiga huku, Lissu napiga huku, wengine wanapiga huku. Na hata huko tulikotoka Geita, wapi huko, bado viongozi wetu kina Benson Kigaila wako kule kwenye kila kijiji na kila kitongoji, wanajenga mtandao wa chama. Sasa tunakiamsha chama, tunasajili wanachama, tunatoa mafunzo, tunahitaji watu kwanza wamepungua, hatutoshi. Tunavyozungumza tukimaliza baraza la wazee ndio limetuchelewesha. Tunakwenda kanda ya Nyasa, tunakwenda Rukwa yote, tunakwenda Katavi, tunakwenda Rukwa yote, tunakwenda Songwe yote, tunakwenda Mbeya yote, tunakwenda Iringa, tunakwenda Njombe, tunakwenda Mbeya. Majimbo 33 ambayo tunaingia kwenye kila tarafa na almost kila kata. Sasa wenzetu wanatuambia tuache programu yetu hii tukafanye mikutano mitatu. Sisi tunawaambia sio mikutano mitatu, tuna mikutano nchi nzima itafika zaidi ya 2000. Tukimaliza Njombe tunakwenda kusini, tunakwenda kuanza Ruvuma, tunakwenda Mtwara, tunakwenda Lindi, tunachukua break. Tukirudi tunakwenda kaskazini, Kilimanjaro, Arusha, Tanga na Manyara. Tunamalizia kanda ya kati, Morogoro, Dodoma na Singida. Tunakuja Dar es Salaam kumaliza, tunakuja kusaidia wenzetu wa Pemba na Unguja kumaliza nchi. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa. Sasa tunasikia lawama Chadema ametusaliti. Tumemsaliti nani? Huyo mwenye jeuri ya kusema Chadema tumewasaliti, hivi kweli kuna mtu anazungumza ajenda ya katiba, Ajenda ya tume huru, ajenda ya bandari kwa nchi hii na kuwafikia mamilioni ya Watanzania kuliko Chadema? Wazee mkinishauri kwamba mwenyekiti, tunakuambia achana na programu za chama, nendeni kwenye mikutano ya Sauti za Watanzania. Asemeni, labda ndio mnataka hivyo. Labda niwaulize wazee mnaosema Mbowe na timu ya taifa, achaneni na programu za chama nazozizungumza za Gulf ya Operation Plus 255, katiba mpya ya bandari zetu, twende kwenye mikutano ya Sauti ya Watanzania, mikutano mitatu ya Arusha, Mbeya na Mwanza, kisha turudi tukae, tuambieni tufanye hivyo. Wanaotuambia tufanye hivyo wanyoshe kidole juu. Wanaotuambia twende kwenye mikutano ya Sauti ya Watanzania tuache program za chama wanyoshe kidole juu. Wanaotuambia tuendelee na programu ya chama na tuongeze nguvu wanyoshe kidole juu. Naomba niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wala watu wasije kafikia Mbowe ana nongo na Dr. Slaa. Mimi sina nongo na Dr. Slaa, sina nongo na mtu yote, lakini nawaomba waheshimu. Sikutaka kuongea maneno haya, nimebidi nizungumze. Mbowe anakuwa wa mwisho kuzungumza. Hebu fikiria taasisi kubwa kama Chadema, mnakaa vikao vyenu, mnapanga tarehe, mnapanga na bajeti zenu, well and good, nawashukuru mpaka hapo. Hamtushirikishi Chadema, mnakuja kutuletea taarifa ya kuandaa mikutano yenu. Chadema hii no. Tumekuja kamati kuu, tumezungumza jambo hili kwenye kamati kuu, tukasema hapana, tuna kazi kubwa ya kukihami chama hiki. Hawa wenzetu sio wa Sauti ya Watanzania peke yao, hata makundi mengine, hata ya kidini na yasiyo ya kidini, yakiwa na ajenda ambayo tutakaa tukakubaliana mapema, wala hakuna shida. Lakini kweli Chadema sisi ni watu wa kupangiwa tarehe ya mkutano wakati tuna programu ya nchi nzima? Wangekuwa basi wanatuheshimu kama Chadema, wangetuambia mapema, ndugu zetu, tuna plani 1, 2, 3, 4. Huko waliko, kama waliwahi kuishirikisha Chadema mapema, tukapanga tarehe na tukapanga maandamano yasiyokoma wanayosema wao, kama tulishirikiana kwenye hiyo hoja, watuumbue. Sasa tunawasaliti wapi? Sisi tunakiandaa chama kukamata dola, lazima tufike kwa wananchi vijijini. Ni gharama kubwa na nguvu kubwa tunatumia. Tutolewe kwenye mipango na program zilizopitishwa na Baraza Kuu kwa sababu eti tunataka kuwafurahisha watu fulani. No, hiyo Mbowe inasema hapana. Tutakilinda chama hiki, tutakilinda chama hiki tukiheshimu uwepo wa wenzetu na nafasi ya wenzetu wa makundi mbalimbali, lakini ushirikiano wetu utajengwa kwenye mutual understanding, kwenye maelewano ya pamoja ya mapema. Wakituambia mbinu hii ndio itakayotuletea, na sisi tutawaambia mbinu hii ndio itakayotuletea. Tutashauriana, tutakubaliana. Tukishindwa kukubaliana, tutaelewana, kila mmoja ataendelea na programu yake, si ndio jamani? Kwa hiyo hatujafunga milango ya kushirikiana na yoyote, lakini sisi kama chama na mimi kama kiongozi mkuu wa chama hiki lazima nisimame kwenye kukilinda chama hiki kwa kila aina ya uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao amenijalia mimi na viongozi na ninyi wazee wetu, kwa pamoja tukilinde na tukiokoe chama chetu. Ndugu zangu, nimesema tunakwenda kwenye grassroots. Kwanza kuwapata wanachama, kuwapa mafunzo wanachama, kuwajengea uwezo wanachama, kuandaa watu wa kuwa wa viongozi wa serikali za mitaa. Tunakwenda huko kuandaa madiwani, tunakwenda kuandaa wabunge. Hiki ni chama cha siasa, tuna malengo hayo. Ajenda zetu ni nyingi, na sisi kama chama kikuu cha upinzani ndio Watanzania wengi wanatutegemea kupitia taasisi hii tuweze kulivusha taifa na kufika huko ambapo tunakusudia kwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuwashukuru wale wa nyanda za juu kusini.
Mungai, nimekuona hapa na viongozi wenzako wa Mbeya ameimba vizuri hapa. Tunakuja huko mzee. Tutapiga kata kwa kata, anga kwa nchi kavu. Yaani hatuna muda wa kupumzika. Tunaomba mtuandalie, mtupokee, mtusaidie. Hii kazi tukaifanye wote, sio kazi yetu, ni kazi yetu wote. Sio kazi ya viongozi wa juu peke yake. Kwa hiyo nimalizie sehemu ya mwisho ya hotuba yangu kwa kusema kwamba ndugu zangu, lazima tujenge nidhamu kwenye chama hiki. Yaani hii taasisi ndoto yetu itakufa kama hakuna nidhamu, kama hamna kuheshimiana. Chama hiki kinaendeshwa kwa katiba, kanuni, maadili, itifaki na miongozo ya chama na miongozo ya mabaraza. Tunaamini katika demokrasia, lakini kila demokrasia ina mipaka. Ili tuilinde taasisi inayotujenga wote, lazima tuilinde taasisi hii. Sasa anaweza akatoka mwanachadema huko akatukana tu, akamtukana Mbowe, akamtukana Lissu, akasengenya huyo, akasengenya yule, mna ugomvi. Hakuna ugomvi chama hiki, tunahitaji kujenga taasisi yenye nidhamu. Basi lazima tuwe na mipango endelevu. Nipende kuambia ndugu viongozi ambao pengine hata hamjafuatilizia, mfumo wetu wa Chadema Digital ambao tunautambulisha kwa umma ni mfumo ambao hakuna chama kingine cha siasa nchi hii kinaweza kuwa nao kwa sasa hivi, labda baadaye. Wote wanajitahidi, hawawezi. Kwa kupitia mfumo wa Chadema Digital tuna uwezo wa kujua kila kitongoji cha nchi hii kina wanachama wangapi wa Chadema, wanawake wangapi, wanaume wangapi, majina yao ni kina nani na namba zao za simu. Huu ndio mtaji tunaojenga kwa ajili ya uchaguzi wa kukamata serikali huko mbele. Kwa hiyo wazee wangu, mnapokuja hapa kuzungumza, mtambue huko mlikotoka. Tumejenga mifumo ya kiteknolojia ambayo inatusaidia sasa kupata taarifa za mkoa wa Rukwa. Hatumuhitaji katibu wa Rukwa atuambie. Tunakwenda tu kwenye kompyuta, tunadodosa, tunapata wanawake wamesajiliwa wangapi, kata hii na kina nani, kijiji hiki kina kina nani, tunajua kila kitu. Nikiuliza wazee wangu hapa, ni wangapi kati yenu ambao umeweza kutoka maeneo mbalimbali, wengine imetumia zaidi ya shilingi 300,000 400. Kuna watu wametoka Kigoma, Manyara, Mwanza, Geita, Iringa, sijui wapi, kila mmoja hapa ametumia zaidi ya shilingi 300,000 400,000. Lakini unaweza kukuta mtu ametumia pesa yote hii kwa ajili ya mapenzi makubwa ya chama ambayo unajua wote mnayo. Hakuna aliyefika hapa asiye na mapenzi na chama. Hakuna. Lakini ukija upande wa pili ukamuuliza, hebu kadi yako umelipia wanachama wa mwaka, tunaweza tukaanza kusutana hapa. Kwa hiyo tunapokijenga chama kwa mapenzi hayo, mapenzi yaanzie kila kiongozi wetu awe ni mwanachama hai wa chama, asimamie jirani zake, kitongoji chake kina wanachama wangapi. Kila mmoja wetu ikulu yake ya kwanza ikawe ni pale anakoishi yeye. Tukifanya hivyo, hii nchi iko tayari. Sisi ndio hatujawa tayari. Wananchi wasio wanasiasa wanasubiri maelekezo. Hawa wananchi wanaosubiri maelekezo wakiyakosa kwetu, kuna siku watachukua kwa mtu mwingine. Lakini ili sisi tuweze kuwapa maelekezo hayo, ni lazima tuweze kujinasibu kama chama ambacho kina wajibu na kina uwezo wa kuongoza nchi yetu, na tusidanganyane. Tutafanya wajibu huu kwa kukiimarisha chama, hakuna shortcut. Napenda kuongea maneno haya nimalizie. Haijalishi tutapiga kelele za katiba kiasi gani kwenye mitandao, wala haijalishi tutapiga kelele za katiba kiasi gani kwenye mitandao au kwenye makongamano, wala kwenye mikutano ya hadhara, tutaweza kuwa na nguvu ya kuipata katiba kama tutajenga chama kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila kata.
Siku unakwenda Mpwapwa, unaambia wananchi wa mji wa Mpwapwa kwa kutumia message yako ya simu, wote wakusanyike waandamane kuhusu katiba. Hapo tutaandamana. Lakini kama tuko disjointed, mtandao wa chama haujausuka kule chini, tunasema tu Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, tutalaumiana bure. Ndio sababu Mbowe nikasema silaha yetu kubwa kuliko vyote ni lazima tukubaliane na maneno ya Mandela kwamba kuna safari ndefu kwenda kwenye kutafuta uhuru wa kweli, long walk to freedom. Na kama tunataka kwenda kwenye long walk to freedom, hakuna shortcut. Lazima tukijenge chama kama taasisi, lazima tukijenge chama chini kwa maumivu makubwa, na hakika kwa hapo safari yetu itafika.